Yes, mambo vipi mwanamichezo? Mchezo wa Young Africans dhidi ya CR Belouizdad katika dimba la Benjamin Mkapa umezua taswira mpya baada ya picha kusambaa inamuonesha mchezaji wa Young Africans Stephen Ki Aziz akiwa ameshika dawa ambazo inaaminika ni za kusisimua misuli. Jemedari anasema hamuichafui Young Africans Sports Club, mnachafua mpira wa nchi hii. Ujinga huu ulianzishwa na Kalikonji. Kuna upuuzi nimeuona tangu jana mitandaoni ukihusisha Yanga na wachezaji wake kutumia dawa zilizokatazwa michezoni ambazo sisimua misuli. Nchi yetu bahati mbaya tunapenda sana ujinga ujinga na huwa tunabeba mambo bila kupima madhara yake katika jamii yetu. Ilianza kama mchezo tangu msimu uliopita, watu wakasema eti wachezaji wa Young Africans wanatumia dawa za kuongeza nguvu. Ukiwauliza wanaosema hivyo wana ushahidi wowote au msingi wa hoja zao ni nini, watakwambia angalau angalia wanavyopambana, hasa kipindi cha pili, wakati wengine wanachoka wao wapo moto. Hoja dhaifu kama sio mfu. Kuanzia jana inatembea picha ya Aziz Ki akiwa ameshika kitu kinachofanana na dawa. Haijulikani picha halisi au ya kutengeneza, lakini inahusisha na kutumia dawa za kusisimua misuli zilizokatazwa michezoni. Wanaofanya hivi wanaamini wanaikomoa na kuichafua Young Africa, lakini ukweli wanaukomoa na kuuchafua mpira wa nchi hii. Hakuna atakayebaki salama. Wakati Kalikonja anawaambia ASEC Mimosas kuhusu mambo ya 442, aliona anawakomoa Simba. Matokeo yake kafu wameweka Benjamin Mkapa kwenye uangalizi maalum, na maafisa wote wanaokuja kusimamia mpira pale wanakuwa na hiyo tahadhari kwamba vilabu vyote waamuzi alikadhalika. Tumeona na kusikia mara kadhaa vilabu vikigomea au kuhamishwa dressing rooms kwa kisingizio cha harufu kali na wanasikilizwa, kwa kuwa tumejichafua wenyewe na sasa tunahamisha goli toka kwenye dawa za kusisimua misuli. Hiki kinachoendelea na sio kitu chema na ni ushamba. Hakuna mwenye uhakika wa hili jambo, kama yupo au weke wazi au aukabidhi kwa mamlaka hizi ili hatua zichukuliwe, sio kama ilivyo sasa. Hata kama mnaojiona mko salama, mtaingia kwenye mtego wa panya ambao hunasa waliomo na wasiokuwemo. Rai yangu kwa mashabiki wapya wa mpira wa nchi hii, wabaki kwenye misingi ya ushabiki na utani wa jadi, sio huku wanakoelekea. Vijana wengi ni washamba, hawajui ushabiki wala utani wa jadi, wameweka neno chuki mbele na mioyoni mwao, wanajikuta wanafanya ujinga kama huu. Beni Kazumali Mtipa, bila kusahau ya kwamba hawajui nini maana ya teknolojia. Chochote wanachokifanya kwenye mitandao ya kijamii basi kinafika mbali zaidi, na wengi wanatazama na kugundua ya kwamba huenda kweli soka letu limefika pabaya. Ni Jemedari baada ya picha hizo ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Stephen Ki Aziz ameshika dawa. Hazina uhalisia picha hizo ni kweli ama hizo picha ni za kueditiwa na kutengeneza. Hiki ndicho anachokemea Jemedari Saidi kwenye mchezo wa Young Africa dhidi ya CR Belouizdad. Hakika mpira wetu unazidi kuchafuliwa na sio kuichafua klabu ya Young Africans pekee, kwa maana wanaopata madhara ni timu zote ambazo zinatoka Tanzania. Popote pale watakapofika, basi watajikuta kwenye mazingira magumu kutokana kwamba walioichafua wanaweza kuwa ni mashabiki wa Simba, mashabiki wa Young Africans, wakaamua kuchafua upande mwingine, lakini madhara yake yanakuwa ni kwa mpira wa Tanzania na bali si kwa klabu moja husika.